Mtazamaji wa Global TV, tuko eneo la Msasani jijini Dar es Salaam na tumekuja kuonana na Mama Naomi. Mama Naomi wakati alipojifungua alibahatika kupata mtoto mzuri wa kike na alimpa jina Naomi, lakini kwa bahati mbaya alizaliwa akiwa na matatizo, na matatizo yenyewe alizaliwa akiwa kichwa kiko wazi, yani ubongo unaonekana. Na Mungu ni mwema sana, mpaka leo Naomi amefikisha miezi 3 na anaendelea, lakini ana changamoto lukuki ambazo amekutana nazo na anaendelea kukutana nazo kama mama ambaye analea mtoto wake mwenyewe. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Evans, tunaenda kuzungumza na mama Naomi na atueleze changamoto ambazo anapitia kwa ajili ya kuweza kumlinda na kumwangalia mtoto wake vizuri kutokana na tatizo kubwa alilokuwepo nalo. Mama Naomi, habari?
Salama Daimeda, shikamoo.
Marahaba, pole sana na kuuguza, lakini pole na changamoto ambazo unapitia za mtoto wako Naomi.
Asante, Mungu ni mwema.
Ningependa kwanza kufahamu tatizo la Naomi alizaliwa nalo au ulikuwa unalijua wakati tayari ukiwa mjamzito, na nini kilitokea?
Tatizo la Naomi lilikuja kugundulika kipindi ambacho nakaribia kwenda kujifungua, mimba ikiwa inakaribia miezi 9. Zahanati yetu walitushauri tu tukapiga ultrasound kwa ajili ya kuzipeleka na kujua maendeleo ya mtoto kabla ya kwenda kujifungua. Na kwa bahati mbaya nilivyoenda kupiga hiyo ultrasound ikagundulika mtoto ana shida kwenye kichwa. Ndipo walipopelekea mimi niende nikapiga ultrasound nyingine tena kwa mara nyingine. Nikaenda kupiga ikaja ikagundulika kwamba mtoto kwa mbele ubongo wake uko nje na haujafungwa na fuvu. Kwa hali hiyo nikawa, kwa sababu nilikuwa nimekaribia kujifungua, ilibidi niende hospitali kubwa kwa ajili ya kuweza kujua ni jinsi gani wanaweza wakanisaidia, kwa sababu tatizo la mtoto ni kubwa.
Kwa hiyo ulijifungulia hospitali gani?
Nilijifungulia hospitali ya Mwananyamala, Dar es Salaam.
Na baada ya kujifungua na kukutana na hilo tatizo la kwamba ubongo wa mtoto uko nje, labda unaendelea kukaa hospitali au walikupa nani gani?
Kwanza kabla ya kujifungua ilikuwa ni ngumu kidogo kama mama kuweza kukubaliana nalo. Madaktari walitumia akili zao za udaktari kunitia moyo na kunipa situation ya hali ya mtoto jinsi ilivyo na matokeo yake. Kwa hali yao walivyonielekeza, walisema kwamba pindi tu nitakapojifungua, inamaanisha mtoto nitakapokuwa nimetengana na huyo mtoto, inamaanisha mtoto hataweza kuishi. Kwa hiyo nikawa nimeshajizatiti kwamba najua ilikuwa ni ngumu kukubali, lakini ilikuwa nategemea kwamba mtoto nikijifungua mtoto wangu naye anafariki.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado akaendelea kuwepo.
Ndiyo, akaendelea kuwepo. Baada ya kujifungua ilikaa kwa muda kidogo, nikawa ninachelewa kujifungua, kwa hiyo ikabidi watumie njia ili niweze kupata uchungu na kujifungua, na walisema haitakiwi nijifungue kwa njia ya operation. Kwa hiyo walitumia njia yao mbadala kunianzishia uchungu na kujifungua. Baada ya hapo mtoto alikaa kama masaa kama 5 wakiwa wanaangalia maendeleo yake. Mwisho wa siku mtoto akawa ni mzima, wakapiga simu Mloganzila, wakawaeleza situation ya mtoto jinsi ilivyo, na wao wakasema inabidi tumpeleke kule wakaangalia ni jinsi gani ya kuweza kufanya. Baada ya kufika kule, madaktari wa kule walimwangalia. Mwisho wa siku pia wakasema kwamba kulingana na hizi situation na science inavyosema, hawa watoto hawachukui muda huwa wanafariki, na hata kama imetokea bahati huyu kakaa mpaka saa hizi, inamaanisha hawezi kumaliza hata siku. Lakini kwa uwezo wa Mungu siku ikapita, wakawa wamemweka tu kwa kule hospitali, tukawa tumelazwa na tuliendelea kukaa hivyo hivyo hospitali kwa muda mrefu kama miezi 2. Mwisho wa siku waliamua sisi turudi nyumbani kwa sababu gharama zilikuwa zinazidi kuwa kubwa na tulikuwa tunashindwa baadhi ya gharama. Kwa hiyo ikatupelekea sisi kuweza kurudi nyumbani.
Ambapo na mtoto akiwa na umri gani?
Alikuwa na kama miezi 2.
Imeruhusiwa. Kwa hiyo hapa nyumbani una mwezi naye mmoja.
Ndio, na mwezi mmoja naye na kama wiki kadhaa.
Sasa katika hii changamoto ambazo unazozipata kwa mtoto Naomi ni changamoto gani na ni nini ambacho wanakisema madaktari hasa katika labda kuna operation unaweza kufanyika chochote kwa ajili ya kuweza kumfanya mtoto akawa sawa?
Kwa madaktari wao walijitahidi kufanya zile huduma za awali, na baada ya hapo walisema kwa hakuna matibabu zaidi ya hapo. Cha msingi tu tunaendelea kumwangalia mtoto na kumlea na tunaangalia mpaka pale Mungu atakapoweza kuamua lolote juu yake. Ndio.
Changamoto gani ambazo Mama Naomi unapitia nazo kama wewe? Na kabla ya kuendelea mbele ningependa kufahamu baba wa Naomi yupo?
Baba Naomi yupo na anajitahidi na yeye vile anavyoweza, kwa sababu ana kipato kikubwa, ila anajitahidi. Yes.
Ni nini ambacho sasa ungetaka kufanyika au ni msaada gani ambao unauhitaji kama mama kwa ajili ya kuendelea kumwangalia mtoto wako?
Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa Watanzania walionisaidia kupitia taasisi niliyoko. Kupitia taasisi ile wamenisaidia vitu vingi sana, na nashukuru sana, na Mungu awaongezee kwa kile walichokitoa kwangu. Changamoto ni nyingi sana ninazopitia kwa sababu nilishazoea nafanya kazi, nasaidia familia yangu, lakini kwa sasa ilinibidi niache kila kitu na kukaa tu nyumbani au ndani kwa ajili ya kumwangalia mtoto. Ndio.
Sasa unahitaji nini ili basi maisha ya wewe na mtoto yawe rahisi, hasa kwa kipindi hichi ambacho unamwangalia mtoto wako na utarajii kwenda kibaruani kwa muda huu?
Kwa sasa ningeomba tu kwa Watanzania wote watakaoguswa kwa chochote walichokuwa nacho waweze kunisaidia kwa ajili ya kuendesha maisha, kwa sababu mahitaji ni mengi, haswa kwa sisi kwa hali ya sasa hivi ilivyokuwa ngumu, na mtu uko nyumbani uingizi chochote, kuna vitu vingi vinahitajika. Kwa hiyo inaniwia vigumu au inakuwa changamoto kuvifanya au kuvipata kwa vile, kwa sababu nipo ndani. Kwa hiyo nilikuwa na uhitaji wa yeyote yule atakayeguswa kuendelea kunisaidia, nitashukuru.
Na nimeona mtoto ana mpira, kwa hiyo na maana kula yake ni ya mpira. Na unafanyaje sasa? Labda ni nesi anakuja hapa nyumbani kuweza kumweka mpira kila wakati, labda kubadilisha, unafanya nini?
Kwa hilo nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa aina yake, kwa sababu ilikuwa nilipitia wakati mgumu kidogo kabla ya kuanza kusaidiwa na taasisi. Ilikuwa nashindwa hata kupata ile 1000 kwa ajili ya kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo nikajikuta naweza kujua jinsi madaktari jinsi walivyokuwa wanafanya, na nikajaribu mwenyewe kufanya na nikaweza. Kwa hiyo ikanifanya mimi niweze kujua jinsi ya kumwekea huo mpira na vitu vingine ambavyo ni vya kwenda hospitali, lakini naweza kufanya. Vikizidi ambavyo vinahitaji kwenda hospitali ndivyo nilikuwa naenda kwa ajili ya kuvifanya.
Naomi ni mtoto wako wangapi? Labda mtoto wako wa kwanza au una watoto wengine?
Naomi ni mtoto wangu wa pili, ndio, na mtoto mwingine ambaye ametimiza miaka 3 juzi. Kwa hiyo nina watoto wawili, Naomi na kaka yake.
Sasa kwa Watanzania wenye mapenzi mema kwenye serikali na watu ambao wanatamani kukusaidia vitu mbalimbali, ungeweza kuvitaja ni vitu gani ambavyo kwanza kwa mtoto anatakiwa, ni vitu vya mahitaji ya kila siku kwa upande wa mtoto ungevitaja, alafu baadaye utataja namba yako ya mkononi ambayo mtu yoyote akitaka kutumia chochote basi kinapita kwenye simu yako.
Sawa, ningeshukuru kwanza, ningeomba support. Nina familia yangu, mimi ni mama wa watoto, lakini pia nyuma yangu nina wadogo zangu ambao mimi ni kama mama yao. Kwa hiyo wanahitaji msaada pia wa elimu, wako mashuleni, na kwa sasa inakuwa ni changamoto sana kwenye mambo ya ada na mahitaji muhimu ya shule, kwa sababu nimestop na siwezi tena kuendelea na kazi kwa sababu ya hali ya mtoto. Ndiyo, kwa hiyo na mahitaji ya mtoto pia Najua kuna baadhi ya wamenisaidia, lakini bado vinahitajika kwa sababu ni sijajua hali hii itaenda mpaka lini. Mtoto huwa anahitaji maziwa kwa sababu mimi maziwa yalikata tokea nikiwa hospitali. Maziwa yangu yaligoma kabisa kutoka. Kwa hiyo ilinibidi niwe naingia gharama kwa ajili ya kununua maziwa ya kopo. Kwa hiyo mpaka sasa mtoto anatumia maziwa ya kopo. Kuna vitu vya kumsafisha kidonda, sababu kidonda kinatakiwa kisafishwe kila siku. Kwa hiyo kuna dawa na kuna vifaa vingine vya kumsafishia. Ndio, na Pampers. Ndio.
Na kidonda unasafisha mwenyewe?
Ndio.
Haya basi Mama Naomi, naomba utaje namba yako ya simu ya mkononi, namba yako halisi ambayo mtu akituma chochote kinapita kwenye mikono yako.
Sawa, namba yangu ni 07 19 09 12 12.
Rudia tena.
07 19 09 12 12.
Okay basi na Mama Naomi, mimi naomba nikushukuru, lakini pia nikupe pole na nikuzidi kukupa ujasiri wa kuweza kumlea na kumlinda mtoto wako hata akiwa katika hali ya namna hiyo.
Nashukuru sana Daimela. Ndio, Mungu akusaidie.
Amina.
Kunitembelea na kuona changamoto zangu.
Amina.
Najua nitaenda kusaidika kupitia wewe.
Amina. Mtazamaji wa Global TV, unaona kwamba ni mwanadada na ni sio dada mkubwa, ni mdada mdogo tu ambaye amepata watoto, lakini kama mtoto huyu mmoja ana changamoto, lakini kwa jitihada zake anajitahidi kwa kadri yawezavyo kuweza kumsaidia mtoto wake huyo. Kuna wengine wakipata changamoto ya mtoto kama wengine wanawatupa, wengine wanawafungia ndani, wengine hawataki hata, yani wanaona kama Mungu amewakosea. Lakini kwa upande wa Mama Naomi, anampenda mtoto wake na naamini ataendelea kuwepo kwa miaka mingi sana, tofauti na awali ambapo madaktari walimwambia hataweza kusurvive hata kwa siku moja. Basi niwashukuru wote ambao pia walinisaidia. Nishukuru taasisi Gladness Welfare ambao waliweza kumsaidia kwa mara ya kwanza na bado wanaendelea kumsaidia, lakini bado ana changamoto zinazoweza kufanya mambo yake yasiendelee kama alizozitaja. Anahitaji maziwa ya mtoto, anahitaji Pampers kwa sababu yeye ni mtu wa ndani tu, na mtu wa ndani kwa sababu anakaa mara nyingi kumwangalia mtoto, na ni ngumu sana mtoto wake kumpa mtoto mwingine, mtu mwingine au nani akamwangalia zaidi ya yeye mwenyewe kama mama. Basi namba za Mama Naomi zinapita hapa chini, ndio namba yake ya mkononi. Ukituma chochote kinapita kwenye namba yake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Madam Tema, nyuma kamera nilikuwa na Evans. Endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.